Hata hajasema pahali.
What are these contraband?
Kidogo tu mheshimiwa.
Ni bangi.
Banisa.
Fanya nini?
Sijui.
Manake. Acha nikupatie kitu yako.
Sawa. Nakupea ngapi? Ono. Nakupea ngapi?
Nasema tu.
Asubuhi saa 9:30 officers wetu kutoka DCI kufuatilia habari ambayo walikuwa naye, waliweza kwenda kwa nyumba ya mshukiwa mmoja ambaye tuko naye hapa, Ali Ibrahim Ali, ako na miaka 32, pale Busle. Waliweza kunasa bangi bales 26 ambazo ziko hapa mbele yenu, ambayo ni kilo jumla kilo 130. Hii bangi value yake ni 800,000. Naaminika kwamba hii bangi imetoka upande ya Moyale, na tayari tuko na mshukiwa hapa, tunatarajia tumpeleke kotini Jumatatu. Hii bangi imeangamiza vijana hasa wa Mandera, na tunaomba vijana wa Mandera wajiepushe kwa hii mambo ya bangi. Hii pia bangi inachangia mambo ya uhalifu. Tunaomba pia religious leaders watusaidie kutupea habari na wananchi kwa ujumla, ili tuweze kuangamiza hii janga la mambo ya bangi. Pia napenda kushukuru timu ya DCI kwa kazi yao nzuri, na pia officers wengine watie bidii ili tuweze kuangamiza hii janga ya bangi. Asanteni sana.
Bangi imezidi, watu wameitumia mpaka inapewa punda, inatupewa punda ndio ikikimbiza contraband goods, askari akikimbizana nayo hawezi kuipata, inatoroka kabisa, imepewa bangi kwa sababu imekuwa nyingi, watu wamevuta mpaka inatumika kwa punda. Na wacha niwaambie kitu ambao tumejua, hii bangi kama hamjui proceeds ya hii bangi, faida ya hii bangi nyingine imeanza kwa sababu inaanzia huko inapita hivi, ingine inaenda kuuzwa upande mwingine wa Somalia. Imekuwa pesa zake zingine ni za kufeed Al-Shabaab.